Kiumbe pekee anayeweza kuitii mamlaka katika kila jambo ni kiumbe aliyetokwa na akili. Kiumbe pekee anayeweza kuitii mamlaka katika kila jambo ni kiumbe aliyetokwa na akili.
Na ile mabomu yao wakiwa wanaangalia watu kwa macho makali. Ukija unasogea unaambiwa nini? Toka hapa, una shida gani? Nenda. Unatimuliwa kwa haraka usijue nini kinafanyika. Wakakaa. Baada ya hapo wamekaa mpaka tarehe 12 mwezi wa 12. Wameshaweka hizo beacon eneo hilo la kwetu. Wakaja tarehe, sikumbuki tarehe vizuri maana imeandikwa kwenye karatasi, lakini ni mwezi wa 12. Wakai mwanzoni. Wakaja wakaanza kuchora nyumba milango rangi nyekundu na kutu hesabu miti yetu kwenye maeneo na minyaa na kutulazimisha kusaini vitu ambavyo si halali. Nasema si halali kwa sababu sikuona karatasi ninayo saini kwamba nasaini nini, wala sikusomea nilicho saini. Namuuliza na saini, anaambia hapa sio mahali pa maswali. Saini, usiposaini hutaki kusaini, hutaki kusaini kwa fujo, kwa fujo nzito. Basi nikaona ni ngumu, nikabidi nikasaini kwa sababu naona hapa naweza nikapoteza maisha, kwa maana bunduki inanielekea usoni. Nikasaini kitu cha kuonewa, nimeonewa, maana nimelazimishwa kusaini kitu ambacho si sahihi. Baada ya kusaini, wakaenda shambani kwangu wakahesabu miti yangu niliotesha ya kisasa ile ya asili ya kuhesabu hata mmoja, hata mmoja. Wakaenda maeneo yangu wakazunguka kote, wakahesabu minyaa yote, wakamaliza. Wakaja wakaenda shamba la mwingine. Walipoenda shamba la mwingine, nikaambiwa nisikanyage pale, nitamuelimisha mwenzangu. Basi mimi nikakaa pale kwangu nikiwa nalia siku tatu na umo. Maana niliona kitu cha ajabu kuvamiwa na askari kama mkimbizi. Mimi si mkimbizi, ni Mtanzania. Mimi si Mkongo, ni Mtanzania. Mimi si Mrundi, ni Mtanzania. Mimi si Mnyarwanda, ni Mtanzania. Wala sijatoka hata nchi ya Kenya jirani. Mimi ni Mtanzania, nilizaliwa hapa, nimekulia hapa Samaria, na hata sasa hivi naamini kwamba nitafia hapa Samaria.
Haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Na katika wingi wa mambo yanayosikika na kelele zinazosikika maeneo maeneo juu ya malalamiko ya watu kwa namna kadha wa kadha, zinakuwa zinatutafakarisha mengi kwa habari ya mwenendo wa taifa letu na nidhamu ya viongozi na uongozi juu ya namna au mtindo wao wanaotumia kuongoza. Kuna kelele za watu ambao wanatumia kusema Mbarikiwa hajafungwa kwa sababu ya kanisa, amefungwa kwa sababu alikuwa anapingana na mamlaka. Amefungwa kwa sababu alikuwa anatukana wenye mamlaka, anatukana watumishi wenzake. Mimi bado nitakuwa ni mtu ambaye nina maswali mengi sana, mengi sana. Kwa sababu amini nakwambia, kiumbe pekee anayeweza kuitii mamlaka katika kila jambo ni kiumbe aliyetokwa na akili. Kiumbe pekee anayeweza kuitii mamlaka katika kila jambo ni kiumbe aliyetokwa na akili. Kwa nini naongea hivi? Wako watu ambao leo hii tunavyoongea ni watu wanaonyang'anywa maeneo yao. Niliwapa mfano, kuna watu kule uwanja wa ndege Kilimanjaro International Airport wamekaa kwenye yale maeneo kuanzia mwaka 1965, 1965. Leo hii mwaka 2023 wanatokea viongozi wanasema kwamba hili eneo mnatakiwa muhame. Wale watu wanauliza, tuhame twende wapi? Na je, hiyo fidia mnayotulipa, mnalipa fidia ya eneo, mnalipa fidia ya nyumba na miti? Na wale watu wanalazimishwa kusaini vitu ambavyo hawajui vimeandikwa nini. Sasa kwa vyovyote vile, kile kitendo cha Kukataa kusaini kitu ambacho hujui kimeandikwa nini, tayari wewe unapingana na mamlaka. Na kweli walikuwa wanakuja pale askari polisi wakiwa na mabomu kwamba saini bwana, saini. Jamani, mimi na sainije? Sijui saini hapa, saini hiyo haina makubaliano, we saini imepita. Utakuja kuona wale watu wananyang'anywa kitu ambacho ni cha kwao. Huwezi ukawa unanyang'anywa nyumba yako, eneo lako, urithi wa familia yako, ukanyamaza kimya. Wewe lazima akili yako ipimwe, we ni chizi. Wenye akili timamu wote watafika mahali watasema yes, hii ni mamlaka, ila turudi kwenye ubinadamu, turudi kwenye ubinadamu, kwa sababu hawa watu ni binadamu na wao sio mbuzi, nao ni binadamu. Lazima tufike sehemu tuangalie, okay, ni mamlaka ndio inaniamrisha nifanye nini, inaniamrisha nifanye nini ambacho mimi nakiweza au sikiwezi, kitaniumizaje hichi kitu ambacho mamlaka inalazimisha nikifanye. Sasa katika miongoni mwa mambo ambayo Mbarikiwa amefungwa nayo, katika miongoni mwa mambo ambayo Mbarikiwa amefungwa nayo, hata tukisema kwenye hiyo hiyo amefungwa kwa sababu hajasajili kanisa. Kwa nini Mbarikiwa hajasajili kanisa? Yako maeneo ambayo Mbarikiwa na ofisi ya msajili walipishana, na ni kama ambavyo sasa watu wanalazimishwa kwamba saini kitu ambacho yeye hakijui. Kwa nini walipishana? Kwa sababu ofisi ya msajili ilikuwa inasajili kanisa kama chama cha siasa, wakati kanisa sio chama cha siasa. Na tukubaliane kwamba kanisa sio biashara fulani, sio watu wanakusanyika kana kwamba ni kuna biashara fulani. Tukikubaliana kanisa sio chama wala sio biashara, lazima tungetaka kurudi kwenye misingi ya kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia, kwamba Biblia inaongeaje kuhusu kanisa? Walipo au wakusanyikapo watu wawili watatu, nami nitakuwa pamoja nao. Wakusanyikapo watu wawili watatu, sio watu 20, sio watu 100. Na wakusanyikapo watu wawili watatu, wanaweza kawa chini ya mti, wanaweza pakawa hapana jengo, wanaweza kawa hawana mali yoyote, ila wamekusanyika wawili watatu. Kwa maana hiyo, huo ndo msingi muhimu wa kanisa ndani ya Biblia. Haijaandikwa kanisa lazima liwe na mali fulani, lazima liwe na vitu fulani kadha wa kadha. Lakini katika mambo yale ambayo Mbarikiwa ilitofautiana na ofisi ya msajili, ilitokea ofisi ya msajili haikuamua kumsikiliza na aliamua kuandika barua kwenda kwa waziri wa wizara ya mambo ya ndani, lakini waziri naye hakuonekana kuisoma ile barua na kuijibu, na hata kama aliisoma na kuijibu, basi aliijibu kwa namna ambayo unamwandikia barua kwamba nakosa ushirikiano na ofisi ya msajili, yeye anakujibu kwamba unapata ushirikiano mzuri tu. Sasa ni kitu ambacho kinakuwa haki make sense, hakiingia akilini. Katika yote hayo, ninachokuwa najaribu kuongea ni nini? Ni kwamba kwa ubinadamu wa nyie mnaojiona ni binadamu, mnamuelezea Mbarikiwa kwamba alikuwa anatukana mamlaka. Sijajua leo hii nani ambaye tutasema yeye alikuwa hatukani mamlaka. Sasa sijajua nani tutasema alikuwa hatukani mamlaka. Na kimsingi sasa kwa hichi kinachoitwa mamlaka ni kwamba chenyewe kina nguvu, kina uwezo na kinaweza kikamtikisa yeyote. Na ukweli huu wengi hawataki ujulikane kwamba hichi kinachoitwa mamlaka nadhani kina nguvu sana.
Sababu kina chenye kinatikisa tikisa hivi, kinatikisa watu wengi kwa namna kadha wa kadha, na ndio maana wakasema huwezi kushindana nacho, huwezi ukashindana nacho kwa sababu chenyewe kina mkono mrefu. Lakini mimi sidhani kama kweli Mbarikiwa alikuwa anashindana na mamlaka, sidhani. Kuna hoja alikuwa anazipeleka ofisi ya msajili kwa lengo la zile hoja kusikilizwa, lakini zile hoja hazikusikilizwa. Jambo la pili ambalo naweza nikawa naliona ni kwamba Mbarikiwa alikuwa katika harakati ambazo kila mtu ni mwanaharakati. Sio kasema ndio maana tunasemaga nyie wanaharakati. Kila mtu ni mwanaharakati. Hata ukiona familia yako inakula ujue una harakati. Familia hii tu mpaka uwe na harakati za kutafuta chakula ukipata. Mbarikiwa yuko kwenye harakati za kujaribu kutetea ubinadamu au utu, kwamba binadamu tujaribu kurudi kwenye ubinadamu, tujaribu kurudi kwenye utu. Na harakati hizo zilimpelekea awe ni mtu ambaye anaonekana kama ni adui wa wale wanaominya ubinadamu, kwa sababu ukiona watu wanamchukia mtu anayeelezea ubinadamu, ujue wao ni maadui wa huo ubinadamu, wao wanauchukia huo ubinadamu. Kweli kauli hizi zina hatari, lakini wakati mwingine ni vyema tu tuziongee, ziwe zinajulikana hivyo. Mtu yeyote anayemchukia mtu anayetetea ubinadamu au anayetetea uzalendo, rasilimali za nchi, ujue yeye ni mpigaji, yeye ni mpigaji, ni mwizi. Ndio maana anamchukia anayetetea rasilimali. Huwezi ukamchukia mtu ambaye mnapigana jeshi moja. Kwa vyote vile wewe unapigana jeshi la upande wa pili la kutafuna na kuimaliza nchi. Sasa nirudi hapa kusema harakati hizo zilimfanya awe kama adui wa kinachoitwa serikali, na baadaye ikaonekana hicho kinachoitwa serikali kilifanikisha mchakato wa kuuawa kwa mwanae. Ambacho kitendo hicho Said Hussein Masoro alikiri. Unajua bwana, mimi nakuwa nashindwa kuelewa yale mazungumzo ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, kuanzia kati ya saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Yale mazungumzo ya simu yale ya Said Hussein Masoro, Wizara ya Mambo ya Ndani si yatoe tujue walikuwa wanaongea nini simu na yule mtu aliyemwagiza, yeye atoe jamani. Watu wengine mnaweza mkawa mnajaribu tu kututafuta, sijui na simu tufungulie kesi. Hamna. Sasa taarifa za uongo ndio ni za uongo. Toeni yale mazungumzo sasa hivi tujue za uongo au za ukweli. Sasa kwenye mazingira kama hayo, mtu ukiongea watu wanasemaje? Unashindana na mamlaka wewe, kaa kimya. Sasa imagine, mimi nashindwa kuelewa. Imagine hivyo kweli wangekuwa wameua mtoto wako, alafu naambiwa kaa kimya, wangekubali kweli? Mtoto kabisa wameua mtoto, kaa kimya, acha kushindana na mamlaka, shindana na mamlaka wewe, kaa kimya, ungekubali wewe? Unakuja kugundua ni vitu ambavyo haviwezekani kwa akili yoyote ya kawaida, haviwezekani. Mimi niwaambie watu wa Mungu kwamba sisi tunaopiga kelele kuhusu utu na ubinadamu, tukinyamaza, dunia itaongea na dunia itaharibiwa vibaya sana. Ni kweli huwa mnatuona tu ni kama watu fulani na wenyewe wanajipendekeza kuongea, lakini tambueni kwamba sauti zetu bado ni mwanga, hata kama unafifia ni mwanga unaowaka ndani ya Tanzania. Hata kama ni mwanga ambao kwa Kiingereza unaita dim light, kwa mbali sana, ila bado ni taa inayowaka ndani ya Tanzania. Ni nchi iliyojaa dhuluma na hakuna anayeongea. Ni nchi iliyojaa maonezi na hakuna anayeongea. Ni nchi iliyojaa watu Kuminywa haki zao, na hakuna anayeongea. Kuna mtu wa Mungu anayepiga kelele. Kuna mtu wa Mungu anayetangaza kwa habari ya hukumu ya Mungu juu ya dhuluma na maonezi yanayoendelea. Hakuna mtu wa Mungu anayesema kwamba hukumu ya Mungu yaja, kisasi cha Mungu chaja. Wote wanasema unaupiga mwingi, songa mbele. Kwa maana hiyo hatuna nuru ya moja kwa moja. Wote wanajitaja na kujipambanua kwamba ni nuru, lakini maisha yao, maneno yao hayajaribu kuifunua hiyo nuru iendelee kung'ariza ndani ya Tanzania. Na ni kwa sababu hiyo hii Tanzania wakiondoka watu wenye haki kabisa kabisa, moja kwa moja, na kuhakikishieni hii dunia, hii dunia, hii dunia, sijui Mungu atafanya nini. Lakini hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa. Naye ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, naam hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha,